Mumewe Kikwete, rais mstaafu, anapata 80% ya mshahara wa rais aliyokuwa madarakani. Alafu wewe mwenyekiti wa mtaa tu, mwenyekiti mjumbe wa kitongoji, unasema CCM yangu. Wewe CCM inakujua wewe? Wewe CCM inakujua lini wewe? Toka lini wewe CCM ikakujali wewe? Niwaambie kitu. Uliitishwa kabla mchakato kuchukua fomu, uliitishwa mkutano Mchinga. Na mwenyewe mzee akaenda pale. Na machawa wakaenda pale. Ajenda kuu ni moja tu ya kumtaka Mama Salma asiwe na mgombea mwingine kwenye kura za maoni. Kikwete anawaambia nyinyi mlikuja nyumbani kwangu. Chao walikwenda mpaka Dar es Salaam hapa 2020. Wanakwenda kumuomba Kikwete mke wake Mama Salma agombee jimbo la Mchinga. Walitoka chawa humu mwetu. Anaambia kwa kuwa mlikuja kuniomba nikakubalia, ole wenu mtu achukue fomu. Mwaka huu watu wa CCM chukua fomu za kura za maoni. Walichukua. Sio hawakutaka, wote wamezuiliwa. Wote wamezuiliwa na tutapeni ushahidi. Nimchukue mtu mmoja tu, Bobali. Bobali ni miongoni mwa watu ambao walitaka kugombea tena kupitia CCM. Kapigwa pini ambayo ya marufuku toka. Nenda Chamazi huko. Kilichomkuta yuko kule, yeye na malaika wake na Mungu wake ndio wanakijua. Kachukua fomu Chamazi baada ya kufukuzwa huku. Anaingia kwenye kura za maoni, yeye mtu wa tatu, kapata kura 150. Bila kufukuzwa huku, angegombea Mchinga kupitia chama chake cha CCM, angepata kura 150. Angepata nyingi, lakini huyu mama na jopo lake hawakutaka wagombea wengine wapitie CCM kwenye kura za maoni. Anajua akichukua fomu na CCM mwingine atashindwa, kwa sababu anajifahamu kwamba yeye hakuna alichowafanyia wanamchinga. Unajua nafsi ya binadamu huwa inajijua. Nafsi yako wewe unajijua. Ukiwa wewe mtongozi wa wake za watu mwenyewe unajijua kwa mimi mtongozi, haujijui? Unajijua. Ukiwa wewe mwizi, unajijua mimi mwizi, uongo? Ukiwa wewe mchawi, nafsi yako inajua wewe mchawi, uongo? Na Mama Salma mapungufu yake yeye anayajua, na ndio maana hakutaka mtu ashindane naye kwenye kura za maoni kupitia CCM. Kule akapiga pina akajua, na mwamba huyu katapila nikimwachia nafasi huyu itakuwa shughuli. Na ningekuwa mbunge safari hii. Oh.